Changamoto ya sukari inawafikirisha wakazi wa Mpwapwa, lakini si Mpwapwa pekee, bali ni mikoa yote Tanzania bara. Wanakumbuka kauli ya wagosi wa kaya miaka ile iliyopita, wanaamkia mnazi badala ya chai. Shida ni nini? Shida ni sukari. Je, ni kweli kama alivyoimba Zuchu atatuongezea shuga sukari? Lilian Makomelo ni mfanyabiashara mama ntilie hapa wilayani Mpwapwa, anazungumzia adha anayoipata, lakini pia adha anayopata wateja wake.
Musa Makomelo.
Ndio.
Sukari ni changamoto.
Ndio.
Bora ingekuwa inauzwa 8,000 inapatikana, 8,000 ila haipatikani. Kwa sisi wafanyabiashara wadogo dogo, sasa chai na tulazimu tuuze shilingi 700 kikombe. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa wateja, biashara haiendi, bei kweli kikombe bei kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba mama atufikirie kuhusu habari ya sukari.
8,000, 10,000. Kuna mahali juzi tumeenda tunaambiwa inauzwa 8,000, kwenda tukakuta imeisha. Kwa hiyo hali ya sukari ni mbaya mbaya mbaya. Hii nadhani iwajibike, sababu kila mwaka masuala ya sukari yanajirudia rudia, kila mwaka, kila mwaka yanajirudia. Sasa sisi wananchi tunasikia tu wanasema sukari imekuja imekuja imekuja, lakini mpaka sasa.
Ni tatizo kubwa sana, haipatikani kiurahisi. Sasa familia zinaathirika ambazo zimekwisha kuwa na mazoea ya kunywa chai, hususani zenye watoto ambao wamezoea kutumia sukari kwa ajili ya uji ama chai. Kwa hiyo zinaathirika sana, sukari haipatikani.
Dr. Sofia Mfaume Kizigo anawaambia nini wakazi wa Mpwapwa juu ya changamoto hiyo?
Hata hii sukari ndiyo serikali imetoa bei elekezi kwa sababu imeingiza ruzuku, ile watakaouza wauze bei hiyo. Mkoa wa Dodoma tumepangua 2800 mpaka 3000, bei isizidi hapo. Najua mtaani wengine wanauza 4000 na wanauza mpaka 5000, lakini sababu kubwa, maana unajua ukiwa kiongozi hutaki kuwa mtu wa kulipuka. Yaani serikali tu imetangaza 2800 unachukua polisi unaenda kushika watu? Hapana. Lazima ujiridhishe na mazingira yao, mazingira yafanane. Kwa hiyo tumejaribu kuhoji wachache waliouza hiyo bei. Wengi tumegundua ni brokers, wanaitwa madalali. Yaani walipogundua kuna shida ya sukari wakaenda kuzinunua, alafu wakapandisha bei. Sio, unanielewa?
Baadhi ya wafanyabiashara wamedai kwamba tatizo la sukari limesababishwa na bei elekezi ambayo imepangwa na serikali, lakini pia na bei ya manunuzi. Wamedai kwamba wakianunua kwa bei iliyoelekezwa na serikali na kuja kuiuza sokoni, wao wanapata hasara. Wameiomba serikali kama wataruhusu basi sukari iweze kununuliwa na sekta binafsi ili kuondoa tatizo la sukari hapa nchini.